Wakati huu hapa yupo wapi na kipi kinachoendelea hapo alipo? Naam, Nyaungo, karibu.
Naam, nipo huku Unyinga na mambo ni mazuri kweli kweli, watu wanaonekana kujitokeza, lakini hali ya usalama iko vizuri na kabla ya yote lazima tuombe kwa wahusika wenyewe wa usalama.
Mnyinga.
Ndugu yetu yuko hapa vizuri kabisa, namuona pale ameturuhusu tuweze kuzungumza. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, na hapa tupo na moja ya watu maarufu kabisa, Muna Dalali. Yeye yuko hapa na tayari kashapiga kura kwa ajili ya kumchagua yule ambaye anayemhitaji. Ndugu yangu, habari za leo?
Habari za leo nzuri.
Ndio.
Siku ya leo ni ya kitaifa. Kazi ni moja tu ya kupiga kura.
Umeshapiga kura, umemchagua yule ambaye unayemtaka. Sawa, hali ikoje kwa maana ya tangu uingie mle ndani mpaka kufikia umepiga kura?
Zoezi ni zuri. Zoezi ni zuri, wananchi wako wengi, wanajitahidi kupiga kura na wameshapiga kura, wengine wanarudi, wengine wanakuja. Hali ni nzuri. Hali ya ulinzi na imewekwa vizuri, imeimarika. Kwa hiyo wananchi wanapiga kura vizuri kabisa. Iko vizuri.
Umetumia dakika ngapi mpaka kumaliza zoezi zima?
Kama dakika 5.
Kama dakika 5. Unawaambiaje watu ambao sasa hivi wanatusikiliza bado hawajafika kuweza kupiga kura?
Mimi nawashawishi wakapige kura, watafute kiongozi wanaomtaka. Watafute kiongozi wanaompenda ambao wanajua kabisa huyu atatusogeza kwenye maendeleo.
Sitaki useme chama, lakini kwa kile ambacho umeenda kupiga kura unaona kitaweza kufanikiwa? Sitaki utaje chama.
Nadhani kiko vizuri. Bila mashaka. Maana wanakiamini.
Maana wanakiamini. Una neno gani la mwisho kuweza kuambia?
Mimi neno la mwisho, wajitahidi wapige kura ili wapate serikali iliyo bora. Maana serikali inaanza kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kwenye mtaa na wajumbe wake. Serikali iliyo kamili.
Mimi nikushukuru sana.
Hamna shida.
Msikilizaji wa Standard Radio, Standard TV pamoja na Chamber Talkshow, tuko hapa na mambo ni mazuri kweli kweli. Nikwambie tu kwamba watu wanaendelea kupiga kura na kama ambavyo umeweza kusikiliza mwenyewe, tupo katika vituo mbalimbali tukiweza kuwafuatilia na kuona yale ambayo yanayoendelea. Bado tunaendelea katika vituo mbalimbali. Mimi naitwa Amini Nyaungo. Shukrani sana kwa muda wako. Shukrani sana Msabaha kwa kuweza kutuunganisha moja kwa moja.